Wote kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini kubwa zaidi ni kupongeza mwenyekiti na makamu wako kwa kuchaguliwa kuongoza jumuiya hii. Bahati nzuri tunafahamiana, ni wewe mwenyewe umesema, mimi nilikuwa katibu mkuu, ninyi mlikuwa makatibu wa mikoa. Mnakifahamu vizuri kichama, mnafahamu jumuiya, hamkudandia treni njiani, mmeanzia treni tangu ilipoanza. Kwa hiyo jumuiya iko kwenye mikono salama chini ya uongozi wa Mama Chatanda na Bi Zainab. Nichukue nafasi hii washukuru wote mlioketi mbele yangu toka mikoani na wilayani kwa kuchaguliwa mwaka jana. Hongereni sana. Chama kiliwaamini, kinawaamini na wanawake wa UWT wamewaamini wakawachagua, si kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu mna uzoefu, mnakubalika na wanachama wana imani nanyi. Ninyi wenyewe viongozi mahodari, na bahati nzuri mna viongozi mliowachagua, mwenyekiti na makamu, nao ni viongozi mahodari sana. Na uthibitisho ni kwamba tangu uchaguzi ulipomalizika na mkutano mkuu wa chama ulipomalizika, sidhani kuna jumuiya ya chama iliyofanya shughuli nyingi zenye kuonekana, zenye kutambulika kama jumuiya ya UWT. Ni dhahiri kwamba mna viongozi bora na sio bora viongozi. Tulikubaliana ndani ya chama kwamba mara baada ya uchaguzi tufanye mafunzo. Chama chenyewe bado hakijafanya mafunzo, UWT wameshaanza. Kwa mpango huu, na nadhani mna mpango wa baadaye kuja kuchukua uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM tunajipanga kufanya mafunzo, wakati sisi tunajipanga, ninyi mnafanya mafunzo. Sisi tuko mbioni, ninyi mnakamilisha mafunzo. Sisi tuko kwenye mchakato, ninyi mmetangulia. Hongereni sana ndugu mwenyekiti na wajumbe na wanasemina mlioko humu ndani. Kwa kweli mnaposema Rais Samia ana jeshi la uhakika la kuaminika, sisi sote ni mashahidi kwamba kuna ana jeshi la uhakika, na ninamwonea huruma huyo atakayesimama mbele ya jeshi hilo. Mmeandaa semina muhimu, mafunzo mwafaka ili yawaandae kwa majukumu mazito, majukumu muhimu sana. Nimetizama orodha ya mada zitakazotolewa, nimeangalia waandaji au watoa mada. Kwa kweli nimefurahi kuona kwamba mtakapotoka hapa mtakuwa mmepata kile ambacho mmetarajia kukipata. UWT, bahati nzuri mimi nimekuwa kwenye uongozi wa ngazi ya juu wa chama hiki miaka mingi sana, miongo mingi. Nimepata nafasi ya kuwa katibu mkuu kwa miaka 7.
Na sasa ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nikisema jambo na uhakika nalo. Hakuna jumuiya yenye nguvu, iliyojipanga, inayoaminika, yenye kauli, yenye mshikamano na ya kutegemea kama jumuiya ya UWT. Jumuiya hii ni nguzo kuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina uhakika na kazi zinazofanywa na jumuiya. Chama cha Mapinduzi kinathamini kazi ya jumuiya ya kina mama wa UWT, na Chama cha Mapinduzi kinategemea sana mchango na juhudi za UWT. Ni jumuiya katika muda wangu niliokaa chamani ambayo nimeiona, ndugu mwenyekiti, ina umoja. Jumuiya ina mshikamano, jumuiya yenye kujituma na jumuiya yenye kujitolea. Ni jumuiya yenye majukumu mengi kuliko sisi wanaume. Huo ndio ukweli. Ninyi ndio mnaosimamia familia zetu, mnasimamia watoto wetu, mnasimamia malezi ya watoto wetu, mnasimamia malezi ya jamii, lakini bado mnafanya kazi kubwa kwa kujitolea na kwa kujituma. Mnafanya kazi kubwa sana. Tangu mmechaguana ngazi ya chini kwenye mashina mpaka mlipomaliza kuchagua kamati ya utekelezaji, hatujasikia hata neno moja la mfarakano. Kila kitu kimekwenda vizuri. Hatujasikia manung'uniko, hatujasikia malalamiko, hatujasikia tuhuma, hatujasikia shutuma. Na umoja ambao sisi sote tunatakiwa kuiga. Ninyi ni darasa kwetu na mtabaki kuwa darasa. Mmeandaa mafunzo kwa ajili ya viongozi na watendaji wa jumuiya, jambo ambalo kama nilivyosema, jambo jema na ndivyo inavyotakiwa mara baada ya uchaguzi kumalizika. Na mafunzo haya ni kwa ajili ya kuandaa ili muweze kufanya kazi zenu kwa uhodari, kwa ufanisi, kwa uadilifu, kwa kuzingatia katiba na kanuni. Na haya ni mambo ambayo yatakuwepo kwenye mafunzo. Ningependa kusema mambo yafuatayo. La kwanza, baadhi yenu mliwahi kuwa viongozi kabla, baadhi yenu wapya kwenye nafasi hizo mlizonazo. Nataka niwasihi msome maandishi ya chama na maandishi ya jumuiya. Chama hiki mimi najua vyama vichache sana duniani vyenye maandishi kama CCM, labda chama cha kikomunisti cha China, chama cha ANC Afrika Kusini na vyama vingine labda viwili vitatu. Chama hiki kina maandishi mengi sana. Na Tawaambia ndugu yangu, mdogo wangu Kundia, naye amekaa kwenye hiki chama muda, anakifahamu. Yako maandishi mengi ya kutosha. Someni katiba, someni kanuni, someni sera, someni ilani, someni kanuni za maadili, kanuni za utumishi, kanuni za utendaji, kanuni za uchaguzi ndani ya chama, kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola. Kila kitu kwenye hiki chama kimeandikwa. Hakuna kitu ambacho utatoka kichwani mwako mwenyewe. Nataka niwasihi ninyi ni viongozi, hakikisheni mna kanuni zote na mna katiba ya Chama cha Mapinduzi. Jitahidi kusoma zote, utaelewa mambo mengi sana. Na ukisoma kanuni ukiwa kiongozi na ukiwa mtendaji, hutapata taabu kuendesha shughuli za chama. Mara kadhaa tumekuwa na migongano ndani ya chama chetu na jumuiya, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu hatuzingatii katiba na hatuzingatii kanuni. Hiki chama kiko wazi. Mwenyekiti peke yake hana maamuzi. Mwenyekiti ana ushawishi. Ukitaka jambo lako lipite, mwenyekiti, shawishi wenzako, huwezi kuwalazimisha. Katibu ni mtendaji. Katibu ni msimamizi wa maamuzi ya vikao. Katibu haamui mwenyewe. Kuna makatibu nimewahi kuwaona huko nyuma, anasema mimi nimesema, yeye anageuka kuwa katiba na yeye anageuka kuwa kanuni. Na kwa sababu mwenyekiti hajasoma katiba, hajasoma kanuni, inabidi amkubali.